Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi kingine cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukumbushana kuhusu faida za kufunga zinazopatikana katika kufunga. Leo ikiwa ni sehemu ya 10, tutakumbushana kuhusu jambo muhimu sana, nalo ni kusoma Qur'ani. Muislamu anatakiwa asome Qur'ani kwa wingi sana na azidishe kusoma Qur'ani katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani hakika huu ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani, hudan linnasi wa bayinati minal huda wal furqan, Qur'ani ambayo ina hoja zilizokuwa wazi zenye uongofu na upambanuzi juu ya watu. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Qur'ani inatakiwa kusomwa kwa wingi katika mwezi wa Ramadhani. Muislamu isikupite hata siku moja ukawa hukusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifundishwa Qur'ani na Jibril, lakini ikifika Ramadhani Jibril anakuja double katika kumsomesha Qur'ani. Maswahaba walikuwa wakisoma Qur'ani kwa wingi, lakini walikuwa wakikithirisha katika mwezi wa Ramadhani. Waja wema walikuwa wakisoma Qur'ani, lakini walikuwa wakikithirisha katika Qur'ani. Na Qur'ani ina faida nyingi sana. Moja ya faida ya Qur'ani ni kwamba mtu mwenye kusoma aya moja ya Qur'ani analipwa thawabu 10. Yaani vile ukisema alif lam mim, manake wewe umesoma aya 3 unapata thawabu 30. Sasa je, unaposoma juzuu moja? Je, unaposoma sura moja? Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunasoma Qur'ani kwa wingi sana katika mwezi wa Ramadhani. Lakini kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Na tumeteremsha kutoka kwenye hii Qur'ani, ndani yake kuna tiba na rehma zinazotokana na hii Qur'ani kwa waumini. Qur'ani ni tiba ya moyo wako. Kama moyo wako una maradhi, soma Qur'ani kwa wingi, itakutibu. Lakini Qur'ani ni rahma. Nyumba inayosoma Qur'ani, sehemu mja anayesoma Qur'ani ni tofauti na asiyesoma. Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema nyumba inayosoma Qur'ani na isiyosoma Qur'ani ni sawa na nyumba inayokaliwa na gofu. Kwa hiyo tujitahidi kusoma Qur'ani kwa wingi, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kusoma Qur'ani kwa wingi, na Allah atukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.